Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Ikiwa ni mwezi wa kwanza kabisa, tumeanza mwezi vizuri kabisa na niko na mchezaji nyota bila shaka utakuwa unamfahamu vizuri. Nilishawahi kuzungumza naye hapa Manara TV, lakini kwa mara nyingine tena mic na kamera za Manara TV zimenikutanisha naye Shiza Ramadhani Kichuya. Mambo vipi?
Safi wa afya.
Mzima? Kwa mara nyingine tena nimefurahi kukutana na wewe kwenye mic na kamera za Manara TV.
Mi pia nimefurahi.
Sawa. Kichuya, kwanza tuzungumze soka kiujumla. Maisha yako ya soka yakoje? Ilianzia wapi?
Nilianzia Morogoro, nikacheza Morogoro, nikapita Garden kwa Kipingu, Mtibwa, Simba, Namungo, mpaka sasa hivi nipo na timu nyingine.
Timu nyingine.
Ndiyo.
Sawa. Katika kipindi chote hicho ni momenti gani ambayo ilikupitisha kwenye kipindi kigumu kweli kweli katika maisha yako haya ya soka?
Ili natoka Misri narudi Simba, mpaka naingia Namungo mwaka wa kwanza. Pale ndo nilipitia changamoto ngumu.
Yani changamoto ya namna gani?
Yaani nilikuwa na performance yangu ilikuwa iko chini sana, alafu watu wengi wakawa kila mtu anaongea la kwake. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kukubali mimi hiyo hali, lakini nilikubaliana nayo nikaishinda.
Kulingana na matatizo ambayo ulikutana nazo, changamoto ambayo ulikutana nazo, kama mchezaji ama kama binadamu lazima utakuwa unaumia. Uliweza vipi kumudu kipindi hiko?
Nilikubaliana nazo kwa sababu niliamini kila ambaye ananipa maneno mabaya, niliamini kwamba anaamini nina kitu au nina vitu vikubwa alafu hawavioni. Sababu wakati navifanya vile vitu palikuwa hakuna hayo maneno. Lakini baada ya kuona vile vitu havifanyiki, kila mtu akawa anaongea la kwake. Kwa hiyo niliamini kwamba wanaamini kwenye uwezo wangu alafu hawaoni kile ambacho wanachokiamini kutoka kwangu. Ilibidi nikubaliane navyo, niviweke akilini alafu nianze kuvifanyia kazi ili waanze kuamini kwamba ni vipindi tu vya mpito vinatokea kwenye maisha ya binadamu.
Sawa, wakati uko Misri ni utofauti gani ambao uliuona ukiwa katika ligi yetu ya Tanzania hapa na ligi ya Misri?
Utofauti ni upo ila sio mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda na sisi pia kuna hatua kubwa tumeipiga kutoka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo utofauti tu wa wenzetu wao kidogo wanajua jinsi gani wachezaji wanahitaji nini kwa vipindi gani.
Ndio, kwenye huo utofauti kitu ambacho uliondoka nacho ukasema Tanzania kwetu hichi kitu hakuna, na mimi kama Kichuya, mimi kama mchezaji nitakwenda kuishi nacho hichi kama funzo kutoka kwenye ligi za wenzetu.
Kuzingatia muda mi ni kitu ambacho wenzetu wamekiweka sana ki mbele, yaani kwamba ukiambiwa saa 2, yaani hiyo saa 2 wewe ukifika na maana haukuti chochote.
Muda. Ni saa 2.
Kwa hiyo lazima kwa saa 2, 1:30 wewe uwe umefika.
Ina maana ukiwa hata kama umepangwa kwenye kikosi ikawa nje ya muda unafutwa au inakuwaje?
Sasa utakuwaje kwenye kikosi wakati umeambiwa saa 2 kamili kitu kinaanza, wewe unaenda saa 2 kamili hiyo hiyo unafanyaje? Utakuwepo? Hawezi kuwepo. Ukiambiwa bwana mazoezi saa 1, saa 1. Kwa hiyo kabla ya saa 1 wewe unatakiwa tayari ufike eneo la tukio, sababu unapoenda hiyo eneo kabla ya hayo mazoezi kuna kila kitu ambacho mchezaji anatakiwa kukipata.
Kabla ya saa 1.
Kama haujala nyumbani, utaenda utakutana na chakula. Kama sijui una, kwa sababu kila kitu kinabaki huko huko kambini, yani sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo ukienda unaenda na nguo zako tu. Kwani kikubwa ni muda, ambao hiyo muda ndio unajengwa humo kwenye nidhamu. Yaani maana ukishakuwa na nidhamu, ina maana kila kitu kinaingia ndani yake.
Sawa sawa. Wakati uko Misri, umeniambia umeshacheza ligi ya nje. Labda Kichuya nikuulize, umeshawahi kukaa ukatamani pengine kuachana na soka la Tanzania na kuamua sasa kwenda kucheza soka la nje, kwa maana kuwa kama kina Novatus Dismas, kina Kelvin John na wengine wengi?
Kwa sababu nilishawahi kupata hiyo nafasi ya kwenda kucheza, kwa sababu Misri pia sio ligi ndogo, ni ligi kubwa.
Ni kweli.
Na wao ambao sasa hivi wamepata hizo nafasi, na unaona sasa hivi tuna asilimia kubwa ya wachezaji wanapata hizo nafasi kutokana na wenzetu ambao walishawahi kutangulia kutoka, walitupa zile hamasa za kufanya vizuri ili na sisi tutoke nje ya Tanzania. Mimi kwa upande wangu niseme tu kwa sababu toka nimetoka Misri kuna kipindi nimejitafuta mpaka sasa hivi nimeanza kukaa sawa, lakini bado naona yani ule utimamu wa moja kwa moja kusema sasa nimekaa kwa 100% hujafikia. Kwa ukifikia naweza pia kuwa na mawazo kama hayo, sababu unapotaka kwenda kucheza nje lazima kila kitu chako kiwe kimekamilika, yani akili yako, mwili wako, yani kila kitu. Sasa naenda haitokupa tabu. Lakini ukisema unaenda huku utimamu wako wa mwili hauko sawa, unaenda akili yako inawaza huku inawaza mambo mengi, kuna hivi kuna vile, hauwezi na ndio sababu unaweza kaenda ulikuwa una uwezo mzuri, lakini kuna vitu vinakuangusha tu, ni akili yako hujaiweka sawa, utimamu wako wa mwili hauko sawa, lazima utakuta tu unasema kama umefeli, lakini sio kama umefeli kwa sababu ya uwezo, hata umefeli tu kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo vinatufelisha, ila sisi wenyewe wengine tunaweza kukaa hatujui, lakini pia ni sababu moja wapo.
Ndio.
Sababu ukienda sehemu ukiwa umekamilika afu una uwezo, kwa nini ufeli sasa?
Sawa, tumeona baadhi ya wachezaji nyota kutokea hapa Tanzania lakini hawachezi katika ligi ya Tanzania, wako nje. Lakini katika hao hao wachezaji ambao wako nje, kuna baadhi ya wachezaji tumeona wakikosekana katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hichi ambacho umekieleza, unadhani nini ambacho kinapelekea wachezaji wakubwa lakini wanakosa vile viwango vya kukaa katika timu ya taifa
Ambao wako nje au hapa ndani?
ambao wapo nje?
Sasa sio kila mchezaji ambaye atacheza nje basi aitwe kwenye timu ya taifa. Kuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje wa Tanzania. Sasa ukisema waitwe wote, ina maana sasa itakuwa tu sio timu tena, watakuwa wengi.
Unakuta kuna wengine wapo katika vile viwango, lakini nini ambacho kinakwamisha mpaka mwalimu anaamua kutowaita?
Mwalimu yeye ndo anajua, mwalimu ndo anajua nani wa safari anaweza kufiti kwenye mfumo wake, huyu anaweza kwenda naye akafanya naye kazi. Sisi kazi yetu ya mpira kama jeshi vile, ukiambiwa bwana hawa hapa ndo wanakwenda kulinda amani huko Sudani, lakini wanajeshi si wapo wengi. Sasa ukisema uwachukue wote Tanzania waende wakalinde amani, siku tunalindwa na nani?
Ni tukio gani ambalo ukikaa leo Shiza Ramadhani Kichuya kwenye hizi mic za Manara TV ukaambiwa unalikumbuka wakati uko Msimbazi, tukio gani ambalo huwezi ukalisahau hata nikikuamsha hapa?
Tukio gumu ambalo Simba lilitokea nalo pia siwezi kulisahau, yapo mengi lakini nadhani ndio gumu zaidi. Tulitoka kumfunga Yanga 2-1. Alafu mechi inayofuata tunacheza na Mbeya City Taifa, tulisare 2-2. Ile mechi ilikuwa ina maneno mengi, kwanza mpaka vikao vilikaliwa. Iwaje tunamfunga Yanga, alafu Yanga walikuwa wako timamu, alafu tunakuja kusare na Mbeya City Taifa, ambayo hiyo mechi nayo ni muhimu pia. Wiki nzima yani ilikuwa ni yani twende yani kila siku kiongozi huyu kasema hivi, kiongozi huyu kafanya hivi, kiongozi huyu.
Mvurugano.
Yani ilifika hatua mpaka yani ile tukaambiwa sasa kama vile watu wameuza mechi yani. Haiwezekani kule watu wa perform afu huku mnacheza. Yani tuliambiwa timu nzima yani. Afu huo mzigo wote alibebeshwa mwalimu. Na mwalimu anapigwa, wachezaji hawalali kambini, hawapumziki, hawafanyaji. Na ndio maana hata baadaye nadhani msimu uliofuata ilitokeaga ile issue kwamba walivamia kambini viongozi kwa sababu hizo hizo pia. Yani wao wanahisi kwamba tukishinda mchezo huu mkubwa mzuri vizuri, unaofuata tukisale, wao kuna vitu wanaviingiza kwamba wachezaji yule yule unajua. Kwa hiyo nao ilikuwa yani hilo mpaka kesho ningesema kwa nini hao viongozi hawaamini kwenye mpira kwamba unaweza ukashinda na timu kubwa afu timu ndogo ikakufunga. Kwa hiyo nikikaga hivi nawaza, naona pia ni
Na hicho kitu kipo mpaka leo.
na kwa nini kiwepo, kwa nini wasivitoe? Kwa sababu mchezo wa mpira uko hivyo. Unaweza leo ukashinda mechi na Madrid, kesho unakutana na si Atletico Madrid unafungwa. Hata Barcelona hata Madrid wako hivyo. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Wewe leo umeshinda, unatakiwa ujipange ili mechi ijayo ushinde. Lakini sasa ukiwa umesare tena au umefungwa, maneno yanakuwa.
Mengi sana.
Tunatakiwa tukubali tu kwenye mpira kwamba hivyo vitu vipo.
Na kipindi gani kilikuwa ni cha furaha zaidi?
Kipindi ambacho
Yaani ilikuwa ni moment ya furaha kwa upande wenu.
mimi nilikuwa yani kila nilipokuwa napata matokeo mimi nilikuwa na furaha.
Mipira ya kona.
Achilia kona, yani kila nilipokuwa napata matokeo kwa sababu nimefunga magoli mengi na mengine ni mazuri kuliko hata hilo la kona. Mimi yani nilikuwa ni furaha tu. Yani kila nilipokuwa napata matokeo au kushinda goli mimi kwangu ilikuwa ni furaha.
Sawa, michuano ya Mapinduzi Cup Kichuya utakuwa unaifuatilia bila shaka?
Sio sana.
Sio sana. Kwa namna ambavyo umecheza na Miquissone, unavyomtazama Miquissone, mabadiliko yapi ambayo umeyaona katika mechi ambayo alitoka kucheza juzi? Na alifunga goli.
Ni mchezaji ambaye mimi kwangu sijaachaga kumfuatilia Kwa sababu naamini kwenye uwezo wake. Lakini naye kama niseme kilichomkuta ni sawa kama kilichonikuta mimi tu.
Kwa maana ipi hapo?
Yaani unaweza ukatoka sehemu ukaja sehemu nyingine, usitarajie kama utakavyofika kule utaenda vile ambavyo ulitoka.
Ulitoka.
Lakini unatakiwa kumpa muda na sisi mpira wetu wa Bongo watu wanaamini sana kwamba mtu akiwa akisajiliwa au akiwa ana uwezo, wao wanaamini kwamba atakuja na uwezo huo huo.
Ule ule.
Haiwezekani. Mazingira na alafu alipotoka akatoka timu kubwa, hali sio timu ndogo. Kaenda sijui Saudi Arabia pia sio sehemu ndogo. Kwa hiyo utaona kila anavyobadilisha zile yale mazingira yake lazima kuna vitu tu vita. Alafu isitoshe pia alikaa muda mrefu baada ya kutoka Saudi, alikaa bila kucheza muda mrefu. Akili yake inawaza nini hujui. Na angalia mpaka Simba wanamchukua, kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika ili kumvunjia ule mkataba. Kwa hiyo utagundua kuna vitu vingi ndani ya kichwa chake alikuwa ameviweka, amevibeba pasipo yeye mwenyewe kufanyaje, kujua kwamba vinaweza kumwasili pia kwenye uwezo wake. Na kwa hiyo utamuona ni mtu ambaye alikuwa na vitu vingi. Kwa hiyo anahitaji muda mwingi wa kukava ili akili yake irudi, akubali sasa kwamba mimi vote hivyo nishavimaliza, aanze kufanya mazoezi kurudisha ule mwili wake ambao wengi wanaujua na ule uwezo wake.
Kuweza kukaa vizuri.
Hata ukimpa mechi anacheza, naona kabisa mchezaji mzuri, lakini kuna vitu ambavyo havifanyi, Watanzania wengi wanaamini anaweza kuvifanya ila havifanyi kutokana na vitu vichache tu ambavyo vilikuwa ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ni kumpa time tu, na yule alikuwa anahitaji tu kufunga goli na kufanya wale mashabiki waamini kama mwanzo ambao walivyokuwa amewaaminisha. Kama hivi sasa wanaanza kusema kwamba tayari Miquissone amerudi, ni mchezaji ambaye mzuri, sio kwamba eti amerudi amefanyaje, sababu tu alikuwa hajapata zile nafasi za kufunga goli. Hata kama alikuwa anazipata alikuwa afungi kutokana na kama mimi nilivyokuambia, mwaka wa kwanza naingia Namungo, natoka Misri, natoka Simba. Yaani natoka Misri nakuja Simba, pia nilikutana na hizo, nikabahatika kufunga goli moja kwenye nusu msimu, lakini sikucheza mechi nyingi. Kutokana ndo nilimkuta Miquissone akiwa yuko kwenye form. Kwa hiyo huwezi kumweka nje Miquissone, alafu ukamweka mchezaji ambaye anakuja, yani kwa mfano kama mimi ndo nakuja, alafu nilikuwa naanza kujitafuta.
Ndio.
Sababu nilikuwa kama na miezi 7 sijafanya mazoezi wala sijacheza mpira. Kwa hiyo unachukua muda mwingi kujitafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati lazima acheze Miquissone, mimi lazima nisubiri. Na mimi nilikuwa na heshimu kile ambacho mwalimu alikuwa anakifanya, kwa sababu kipindi hicho ukilinganisha, ukiangalia utaona kabisa kuna utofauti kati ya mimi na Miquissone. Kwa hiyo nilibahatika kucheza mechi ambazo mwalimu alinipa nikafunga na goli. Lakini natoka Simba naenda Namungo msimu mzima sijagongesha hata post. Unaona?
Bwana we.
Yaani msimu mzima, yani utaona, yani ni kitu ambacho kwenye maisha yangu ndo kwa msimu wa kwanza nadhani na ni wa mwisho pia. Yaani kucheza msimu mzima bila hata kugongesha post. Yaani sijagongesha post, sijatoa pasi ya goli, sijafunga goli.
Oh.
Sasa hapo utaona jinsi gani yule mtu anajitafuta. Kwa hiyo nilikubali ile hali kwamba sawa, msimu umeisha sijafanya kitu, nilikubali nikafanyia kazi, nikakubali sasa kwamba sasa mimi nishatoka Simba, nishatoka Misri, niko Namungo, hii ndio timu yangu, ndio ajili wangu. Hebu ni akili yangu yote ikae hapa, nianze kufanya kazi kuamini sasa kwenye uwezo wangu. So mimi mwenyewe najiamini kwamba nina uwezo kabla ya mtu mwingine kuniaminisha, lakini mimi mwenyewe najua kabisa kwamba nina uwezo wa kufanya kitu watu wote wakaamini kwamba naweza kufanya. Kwa hiyo na hicho ndio kitu ambacho Miquissone naye sasa hivi anakutana nacho, lakini na imani kwa mashindano ya Mapinduzi, kadri muda anavyopata nafasi ile ya kucheza na kuonyesha kile alichokuwa nacho. Sio hata juzi nimesikia amefunga goli, japo sijaangalia mechi, lakini goli ambayo amefunga ndio aina ya magoli ambayo alikuwa anafunga wakati kabla hajaondoka Simba. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani waendelee kumpa muda na kuamini kwenye uwezo wake, na waamini kwamba ni mchezaji ambaye amepitia vipindi vigumu na akili yake inahitaji utulivu. Atawasaidia na atarudi kule ambapo wao wanaamini anaweza kurudi muda si mrefu.
Sawa sawa, Kichuya ameeleza kwa upana zaidi. Lakini Kichuya, tuambie, upo Namungo miongoni mwa wachezaji ambao mimi binafsi naweza nikasema wana historia kubwa na ni wazawa katika soka letu la Tanzania. Basi bila shaka hatuwezi kuacha jina la Shiza Ramadhani Kichuya. Pengine Kichuya, wakati uko Namungo, kuna ofa zozote ambazo zimekuja kutoka timu tofauti tofauti?
Mwaka wa kwanza kulikuwa hakuna hizo Tetesi. Lakini namshukuru Mungu, msimu wa pili wa Namungo ulivyoisha, sasa nilifanya vizuri kabisa. Kwa wa pili ofa zilikuwa nyingi na hawa wakubwa pia mmoja alikuwepo, ilikuwa uhakika kabisa, lakini kutokana na nilikuwa na mkataba na Namungo na unajua kuna mambo mengi, basi nikaendelea kusalia Namungo kwa sababu nao pia walinipa ofa nzuri, mambo yakawa hivyo. Mwaka pia wa tatu Namungo, nashukuru Mungu nilimaliza vizuri kama kawaida, zilikuwa nyingi zaidi.
Mbona uniulizi kwa nini unacheka?
Awe cheka tu, zilikuwa nyingi zaidi. Na hata mwaka huu ndio ulikuwa msimu wangu wa mwisho Namungo. Lakini nashukuru mimi na wao ilibaki miezi 6. Tulimalizana vizuri.
Namungo. Kwa hiyo ina maana tunapozungumza na Kichuya Namungo sio mchezaji wa Namungo.
Mimi sio mchezaji wa Namungo. Yes.
Kwa sasa ni mchezaji wa timu gani?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani, lakini kuna tayari ofa zimekuja, zimekufuata.
Nyingi, nyingi, nyingi,
Na miongoni mwa ofa kuna timu ambazo umeshakubali.
Kwanza katika hizo ofa tu kubwa ni hawa jamaa wapo Zanzibar, Wanyarwanda wale waliofungwa na Singida, Wako Zanzibar.
Ndio ameweka.
Leo tu muda asubuhi tu nimetoka kuongea nao.
Tumetoka kuongea nao.
Kama vitu vikiwa vimekamilika leo, nadhani wanacheza leo. Wakimaliza kucheza leo mpaka usiku saa 4 saa 5 nitawasiliana nao pia kumalizia hii issue ambayo inaendelea, lakini ni nyingi mpaka sasa hivi ni nyingi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Shiza Kichuya. Unajua napenda kulitaja jina la huyu mara tatu, sijui kwa nini, lakini napenda kulitaja jina lako, yani Shiza Ramadhani Kichuya.
Mimi naitwa Shiza Ramadhani Yahya. Sasa hilo Kichuya sio umelipata?
Ah, bwana wewe. Kwa Kichuya sio lako.
Sio langu.
Ana lake huyu. Na mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Shiza Ramadhani Kichuya, ameweza kueleza kwa namna yake maisha yake ya soka, lakini pia kwa namna ambavyo ameishi na Haji Manara, mchango wa Haji Manara kwenye soka, lakini pia anakuambia save the date tarehe 18 mwezi huu hapa mwaka 2024. Binafsi sijui ni kitu gani. Wote tunasubiri siku hiyo itakuwa ni siku namna gani. Hii ni Manara TV na mimi ni Betha Mswaga, nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni Note 7.